Luka sura ya 2 na mstari ule wake wa 7. Nafikiri msimamizi alishakasoma na ninaamini kwamba mmekwisha elewa panasema nini. Ala, napenda tena nirudilie kusoma hiyo Luka sura ya 2 na mstari wake wa 7. Inasema hivi: akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akamvika nguo za kitoto, akamlaza horini, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Tuombe Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika wiki hii yote nzima, na sio wiki tu, umekuwa nasi kuanzia tulipokuwa tungali hatujazaliwa na mpaka leo unaendelea kuwa pamoja nasi. Una upendo mkubwa sana kwa ajili yetu. Acha tushukuru upendo wako kwetu. Na hivi tumefika kipindi cha kulizungumza neno lako. Utusaidie, utubariki, kwa sababu sisi hatujua chochote, lakini Roho Mtakatifu atutumie sisi kama vile spika, lakini wewe mnenaji. Tunaomba bariki kanisa kwa jumla na mafundisho yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Somo letu la leo tutajifunza kuhusu kwa nini Yesu azaliwe katika hori la ng'ombe. Kama mlivyoona mkufunzi wetu wa kwanza alivyofundisha juu ya unabii wake ulitabiriwa, kama vile nabii Isaya ametabiri miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Anatabiri kwamba atazaliwa, na amesema kwamba huyu atakayezaliwa, akasema kwamba huyu ni mfalme atakayezaliwa. Sasa mfalme atakayezaliwa, kwa akili za kibinadamu tunaona ya kwamba mfalme anapashwa azaliwe katika majumba ya kifalme, lakini mfalme aliyetabiriwa kwamba yeye ni mfalme, likawa ajabu kuona anaenda kuzaliwa mahali ambapo mawazo ya watu yafikiri, mahali ambapo ni pachafu pachafu zaidi, pananuka harufu za vinyeshi vya ng'ombe na mikojo. Ni hapo yeye anakwenda kuzaliwa, na watu wengine wanaona inakuwa kinya. Je, mfalme kabisa ambaye ni mfalme ametabiriwa kwamba atazaliwa, anaweza akazaliwe mahali pachafu kama hapa hivi? Lakini Mungu anapofanya kila kitu, anafanya kila kitu kwa makusudi yake. Afanye kitu kama kubahatisha, anakifanya kiko kwenye mpangilio na ina makusudi maalum kwamba Yesu kama vile mfalme aende kuzaliwa mahali ambapo hapastahili. Hata mimi mtoto wangu aweze akazaliwa mahali Yesu amezaliwa. Amen. Hata mimi mtoto wangu, hata na nyinyi watoto wenu kwa leo, aweze wakazaliwa mahali ambapo Yesu amezaliwa. Ni pachafu zaidi. Kwa hiyo nyinyi mnakuwa na makare sita, lakini kare sita ya Yesu ilikuwa nini? Ilikuwa ile sisi kwenye Kibembe tunaita mlimba. Ile wanaita hori ni kitu kimoja kama nilivyoona wa ndugu zetu ambao wale walikuwa wanafuga ng'ombe, walikuwa wanafanya wakati wanataka kupatia zile ng'ombe zao chumvi au vyakula, ilikuwa kamti kama hivi. Sasa kale kamti ndio wanakatakata bana bacha bacha Kibembe, bana kachaka, bana bacha bacha, bana bacha bacha. Sasa mule ndio ng'ombe walikuwa wanaenda kula vyakula, mule muko mate ya ng'ombe, uchafu wa kila namna. Ile ndio ilikuwa kare sita ya Yesu. Unaona, ni vitu vya ajabu ambao vilishangaza, ambapo hata kwa leo sisi watoto wetu hawezi wakazaliwa hivi. Ni ajabu sana. Nani anayetabiriwa miaka 700 kwamba atazaliwa? Tena wanatabiri kwamba yeye ni mfalme, lakini mfalme amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Hiyo ilikuwa ni ajabu na ilikuwa na kusudi ambao hilo ndio napenda tuone hilo kusudi lilikuwa kusudi gani mfalme aende kuzaliwa mahali ambapo ni pachafu kama hapa.
Kwa sababu wafalme wengine wote wanazaliwa kwenye majumba ya kifalme, nyumba mzuri, wanatahirishwa, mambo yao yote yanakuwa vizuri vizuri kabisa. Lakini Bwana Yesu ambao ni mfalme wa ulimwengu mzima kuzaliwa mahali kama hapa ni ajabu. Na mpaka Wayahudi wamoja walianza kuona ya kwamba hamna, wakaanza kuwa na mashaka ya kwamba haiwezekani mfalme azaliwe mahali hapa, mahali kama hapa. Lakini Mungu ana makusudi iliyo tofauti na wanadamu. Wanadamu wana mambo yao na Mungu ana mambo yake. Na ndiyo maana huu ufalme wa Yesu umekuwa tofauti na falme zingine za dunia. Alafu tutaenda kuangalia, kwa sababu hatutataka tuende mbali na tufunze mambo mengi mengi sana. Najua neno la Mungu alikuwake chache, alikuwake mdogo kidogo, kwa sababu humo ndani ya neno la Mungu muna pumzi ya Mungu, na lile ndogo ambalo unaweza likasikia linaweza likasaidia maisha yako na ikabadili maisha yako kuwa mazuri, kwa sababu muna pumzi ya Mungu. Sasa tutaanza kuangalia pointi zetu kama vile zilivyo pointi 5 ya kwamba kwa nini Yesu azaliwe nafasi chafu, nafasi ambayo imezarauliwa kiasi hicho, wakati Yesu Kristo ametabiriwa na manabii kwamba yeye yuko mfalme. Hilo ndio tunapenda sasa tuangalie. Tunakwenda kuona jambo letu la kwanza ya yeye Yesu aende kuzaliwa mahali pachafu kama hapa kulingana na makusudi ya Mungu. Jambo la kwanza letu ambalo tunaliona hapa ni kwamba kuja kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe ni kwamba Mungu alimwandaa Yesu mbele ya wakati, alimwandaa Yesu kwamba atakuja kuwa sadaka. Alimwandaa Yesu kuja kuwa sadaka. Na pale kwenye zizi la ng'ombe, kulingana na Agano la Kale, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 27, wakati mtu alipofanya dhambi, wakati umefanya dhambi, ili ile dhambi yako isamehewe, ilihitajika utoe mnyama. Ule mnyama umbebe kwa kuhani. Kuhani uchukue mkono wako wewe uliyefanya dhambi, uweke juu ya kichwa cha yule mnyama. Alafu kuhani ndo achinje sasa ile nyama, kuonekana kwamba dhambi zako wewe zimeenda ndani ya ule mnyama, na kwa hiyo umesamehewa na umepatanishwa na Mungu. Ni vile walivyofanya. Sasa hizo sadaka zote walizozifanya za wanyama hazikusaidia kabisa kuyafuta makosa ya mwanadamu au kumpatanisha mwanadamu kikamilifu na Mungu. Sasa Mungu aliandaa Yesu ili aje yeye awe sadaka iliyo kamilifu. Na hiyo sadaka mpaka itoke wapi? Itoke katika zile zizi za ng'ombe, mahali ambapo ng'ombe walitolewa sadaka, ili yeye azaliwe pale kama sadaka, ili asitishe sadaka ya ng'ombe kuchinjwa tena. Amen. Ili asitishe sadaka ya ng'ombe kuchinjwa tena. Kwa hiyo ukifanya dhambi kwa leo, sio kwamba utaleta tena nyama fulani ndio wachinje ndipo nasamehewa. Hapana. Kwa leo ukifanya dhambi, inachohitajika kwako wewe ni kumwambia Yesu, mimi nilifanya dhambi na unisamehe, na dhambi zako zinafutwa. Amen.
Amen.
Na wala Bwana hataziweka kwenye kumbukumbu la wafanya dhambi. Atakuwa amefuta kabisa. Labda unaweza kuandika kwenye ubao ukawa na kile kivutio cha kuvuta, unapovuta hivi utaonekana mistari pale kulikuwa kumeandikwa. Lakini hiyo damu ya Yesu au huyo Yesu kutolewa sadaka, alikuja kufuta kabisa. Ukisema Bwana nisamehe, anafuta na kuona wewe kuanzia kuzaliwa kwako haujafanya dhambi yoyote. Anafuta kila kitu. Na ndio maana Bwana Yesu Kristo amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe ili kusitisha sadaka za wang'ombe, ili yeye Yesu mwenyewe kuwa sadaka iliyo kamilifu kupatanisha mwanadamu na Mungu. Tukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 8 na ule wa 10, Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 18. Tutaenda kwa taratibu kwa kusoma. Siende haraka kwamba tutaishia hapo, tutasoma. Sijui wasomaji wetu leo hawapo. Najua Baruti anakuwa na ujasiri sana haraka haraka kwa vijana wengine wote hapa. Nafikiri vijana samahani, kabla hujasoma ninataka nielewe kwanza vijana wangapi ambao wana mabiblia. Wapandishe kwanza Biblia zao juu. Hawa wote wana Biblia. Sasa nyinyi teremsheni. Vijana wangapi ambao hawana Biblia? Tunaona kwamba kuko watu wawili ambao tu wamekosa Biblia ambao tutawaandalia kuwapa mabiblia. Ni wewe? Nani? Ezekiel? Na ule mwingine alipandisha kule ni nani? Nilikuwa naona vidole viwili. Nani jina lako wewe? Jina lako nani? Salishe. Nimeona vidole viwili, msiniongezee vingine. Mimi niliona vidole viwili ndio vilivyopandishwa. Kwa hiyo mtakuwa mnahitaji Biblia za Kiingereza au za Kiswahili? Kiingereza. Basi ya Kiingereza utapata. Na Ezekieli anahitaji ya Kiingereza, unahitaji ya Kiswahili? Basi nafikiri kwamba tutaangalia wiki au wiki ijayo tutakuwa tumewapatia hizo Biblia. Lakini nataka nikwambie hivi, hapa kuna vijana wengi ambao tuliwapa mabiblia. Zile Biblia zote sijui mko nazo au mmeshaziharibu. Mbona hamkuzionyesha? Biblia ni kitabu kizuri ya wewe kuchunga. Hata kwamba kumekuwa na matatizo mbalimbali, kabla hujaweka manguo yako ndani ya begi, kitu cha kwanza utakachochukua kama Mkristo, chukua Biblia yako uweke mbele. Sasa turudi kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende ndugu Baruti, tunasema juu ya Bwana Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe. Mungu alimwandaa kuwa sadaka, na ndio maana amezaliwa katika hori la ng'ombe. Soma ule wa Waebrania sura ya 10 mstari wa 8 na ule wa 10, na mwingine ashike Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Tusome hapo.
Nasoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 8 hadi 10. Hapo juu wasemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. 9. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja nifanye mapenzi yako, aondoa la kwanza, ili kusudi alisimamishe la pili. 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Amen.
Amen. Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Ni vile Waebrania ameandika. Kwa sababu unajua walikuwa wakifanya, wanatoa ile sadaka ya mbuzi, kuhani anachukua yale mafuta ya mbuzi anayaunguza. Sasa ile harufu ya ile mafuta ya ule mbuzi au ng'ombe ndio inapanda kama vile harufu nzuri ya kupendeza Mungu. Lakini sasa Bwana Yesu amekuja, amejitoa yeye mwenyewe kuwa sadaka yenye harufu nzuri mbele ya Mungu dhidi ya wang'ombe, dhidi ya mbuzi, dhidi ya vitu vingine. Kwa sababu zile zote ambao walitoa ulikuwa kama kimvuli cha mambo yatakayokuja. Na itakayokuja ni nini? Ni Bwana Yesu Kristo ndiyo atakuja kuwa sadaka iliyokuwa kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Wa Petro 1:18.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Amen.
Amen. Oh. Hapo Petro anasema kwamba hiyo sadaka ya Yesu ambayo ameitoa ni sadaka kubwa na iliyo kamili. Sio sadaka kama ya vitu ambavyo vitaharibika, vinavyoharibika.
Kama vile dhahabu na mambo mengine. Amesema hiyo. Na hiyo sadaka hiyo ambayo Yesu amejitoa kuwa sadaka, amesema ya kwamba hiyo sadaka amejitoa kwa sababu aukomboe mwendo wetu ule wa zamani, tutoke katika mwendo wa zamani tuingie katika mwenendo mpya. Amen. Hiyo sadaka hii ambayo imekuja kuzaliwa hapa, sijue ile sadaka ya zamani ambayo nilirudie kwanza kwa sadaka ya zamani ya wang'ombe. Ule kohani ambao alitoa ile sadaka kwenye mahali patakatifu pa patakatifu, kohani mwenyewe alikuwa mwenye dhambi, na yeye mwenyewe alihitaji asamewe, kwa sababu na yeye akifanya dhambi alikuwa achukua ile ng'ombe au mbuzi anaenda kuchinja, na ndipo yeye anasamewa na yeye. Sasa amekuja sadaka iliyo kamilifu, ambao mwana kondoo ambao hana mawaa yoyote, amekuja ili yeye afanye nini? Awe sadaka iliyo kamili. Na hiyo sadaka yetu itutoe katika mwenendo mbaya na ituingize katika mwenendo ulio kamilifu, ulio bora, mwenendo wa kimungu, mwenendo wa mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tutoke katika pointi tuingie pointi ya pili na tukawie. Yesu amekuja kuzaliwa katika lile hori la ng'ombe ni kwa sababu yeye Yesu atakula na wenye dhambi na ataponya wenye dhambi. Atakula na wenye dhambi na ataponya wenye dhambi, kulingana na nani? Na Marko anavyoandika. Tutaenda tunasoma, hatutakawia. Ni mafundisho sheti tusome maandiko inayothibitisha jambo ile tunalolisema. Marko sura ya 2 mstari wa 15 na ule wa 17.
15 hadi 17.
Yeah.
Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, walimwambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kuzaliwa mahali pachafu kwa sababu atakula na wenye dhambi. Ulisoma pale Biblia inakwambia kwamba Mafarisayo walimuona Yesu iko nakula pamoja na watoza ushuru. Wakaanza kumulaumu na kuuliza wanafunzi wake kwamba kwa nini mwalimu wenu iko nakula pamoja na watoza ushuru? Kulingana na Israeli, katika taifa la Israeli, mtu anapokuwa mtoza ushuru, Waisraeli walimdharau ule mtu. Walimuona kwamba ni mwizi, ni nyang'anyi, ni mtapeli. Kwa hiyo walikuwa wamemdharau kabisa. Na wakati walimdharau, walikwenda kushangaa kuona Yesu anakuja kula na watoza ushuru, watu ambao wamedharaulika, watu ambao ni wenye dhambi, watu ambao hawalingani kukaa meza moja na Yesu. Sasa wanauliza wanafunzi wake, kwa nini huyu mwalimu kama ni mwalimu mwenye haki, kwa nini amekuja kuwa meza moja na wafanya dhambi na watoza ushuru? Yesu anawaambia, mimi nimekuja. Anasema kwamba wenye afya hawahitaji daktari, lakini wanaohitaji daktari ni watu ambao wana matatizo, ni wale wanahitaji daktari. Na Yesu amekuja kwa ajili ya wale watoza ushuru ambao wana matatizo ya kudharauliwa, wana matatizo ya dhambi, ili awatibu, ili awagange, ili awasaidie. Na hizo zote zilikuwa sababu za Yesu kuja kabisa kuzaliwa mahali ambapo ni chini zaidi, mahali ambapo ni fukara kabisa, kwa sababu waanze kuchukua hata wale ambao walikuwa mafukara, ambao wanadharauliwa kabisa, ili awasaidie. Sijue labda wewe unaweza kusema mimi Sijulikane kanisani, mimi si hivi, mimi vile. Lakini ujue kwamba Yesu amezaliwa mahali pachafu kama hapa. Ameshuka kabisa. Ni kwa ajili ya wewe ambao unajiona kwamba labda wewe haufai. Au ni kwa ajili ya wewe labda unaona kwamba umedharaulika. Amekuja, ameshuka ni kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kwa sababu usikate tamaa, ili akuinue. Kwa sababu yeye angezaliwa kwenye majumba ya kifalme, labda sisi watu wa chini ambao ni maskini zaidi tusingepata hizi faida zote. Labda zingeendea matajiri huko ambao wana hela, wana pesa zao, lakini kwa kuwa yeye alipenda utumishi wake ushuke kabisa ili akomboe mpaka yule mtu wa mwisho uliole kengelekele mbebembe. Alikuja kuzaliwa mahali ambapo ni pachafu kwa aina hii. Haleluya. Amena. Ndio maana Bwana Yesu Kristo amekuja kuzaliwa hivi. Na watu wanamwambia kwamba unakula na watoza ushuru. Hapana. Watoza ushuru ni wagonjwa. Wanahitaji wapate daktari. Na daktari anayekuja wa kutibu ni Yesu Kristo. Yeye anahitaji atibu matatizo yako na yangu. Kuna daktari amekuja. Usijifunge tu na matatizo yako. Daktari ipo. Daktari ipo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoka katika pointi naingia pointi nyingine ya tatu. Nafikiri tunaenda taratibu tu kwa wale ambao wanaandika tu. Yesu amekuja kuzaliwa katika hori la ng'ombe, ilikuwa ishara ya utumishi wake hapa duniani. Ilikuwa ishara ya utumishi wake. Si amezaliwa katika hori la ng'ombe, mahali palipodharauliwa, mahali ni pachafu, wengine wanaona ni kinya. Kama labda wakati Yesu alipozaliwa mahali katika hori la ng'ombe, kama huu ujumbe ungeenda kwa mfalme aliyekuwa ametawala kwa wakati ule, kwamba aende kuangalia Yesu pale kwenye hori, asingefika kwa sababu palikuwa mahali pachafu. Lakini ujumbe uliwaendea wanani? Wachunga kondoo. Na Yesu amezaliwa mahali hapa kwa sababu ilikuwa ishara ya utumishi wake, ambao tutakwenda kuiangalia vizuri kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 mstari wake wa 3, na tuishie kwa Isaya 49 mstari wa 7.
Isaya 53 mstari
Wa 3 tu.
wa 3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukuhesabu kuwa kitu.
Amezarauliwa na kukataliwa, watu hawamhesabu kitu. Kwa sababu gani? Amezaliwa mahali ambapo ni pachafu, mahali ambapo si pazuri. Sasa thibitisha kwa Isaya tuone sasa. Pamoja amezaliwa mahali hapo pachafu na watu wakamdharau, wakamuona si kitu, wakamuona kinya. Lakini Isaya amesema nini sasa? 49 mstari wa 7 utakwenda kwa ile B yake.
Isaya 49 mstari wa 7.
Mstari wa ile B yake.
Kwangu hakuko A wala hakuna B, yote na iko enchaîné.
Kwani ni kushuka na maandiko tu.
Ndiyo.
Basi shuka naye.
Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, amwambia hivi yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao,
Aliyetumishwa watawalao.
wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliye kuchagua. Amen.
Amen. Amezarauliwa na kukataliwa na watu, lakini Bwana amemchagua yeye kuwa mfalme wa wafalme, Na kila wafalme wote watamshujudu yeye. Lakini mahali alipozaliwa ni paovu, ni pabaya. Lakini Mungu atamuinua kutoka hapo, wale wengine wafalme wote waliotawala, yeye atakuwa mtawala juu ya wao. Na wao zile falme zote zitakuja kufanya nini? Zitakuja kupiga magoti mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Atainuliwa na Mungu na atakuwa mkubwa juu ya tawala za ulimwengu wote nzima. Na zile falme zote zitapiga magoti kukiri kwamba Yesu ndiyo mfalme wa wafalme. Mungu atamuinua. Sharti vianze chini ndipo vinaenda juu. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Yesu atakuwa mfalme wa wafalme wote. Pamoja taifa la Israeli lilikwenda kumuona, likamudharau, likamuona kwamba sio kitu kulingana na mahali gani alipozaliwa. Labda katika elimu zao walivyofikiri atazaliwa labda kwenye majumba makuu kama hii ya magorofa huku, lakini amezaliwa mahali pa chini sana. Lakini ule chini amezaliwa, iko siku Mungu atamfanya kuwa mtumishi wa watumishi wengine, atafanya kuwa mfalme wa wafalme wengine, na falme zote zitakiri yeye ni mfalme. Amen. Naomba nisikawie, naenda kwenye pointi nyingine ya nne. Pointi yetu ya nne hatutakawia zaidi hapa ni kwamba Mungu, Yesu alizaliwa mahali ambapo ni pachafu. Na kusudi la Mungu ni kwamba ageuze mahali pachafu pageuke kuwa mahali patakatifu. Amen. Pachafu pawe patakatifu. Ndiyo kazi yake. Anabadilisha maisha yetu, ambao maisha yetu ilikuwa na ushuhuda mbaya. Maisha yetu yalikuwa machafu. Lakini Yesu anapokuja kuzaliwa ndani ya maisha yetu, anabadili mahali pachafu pawe patakatifu. Anabadili mioyo yetu ambayo ilikuwa yenye dhambi itoke kwenye dhambi na tuitwe watakatifu wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana tutaingia mbinguni.
Amen.
Haleluya. Vitakaoingia mbinguni ni watu ambao wanaitwa watakatifu, ambao walikubali Yesu azaliwe ndani ya maisha yao na Mungu akabadili hata majina akayabadili. Tulikuwa makahaba akatuita tunakuwa Wakristo. Amen. Ina maana tumeunganishwa sasa na Kristo, ambao ili jina Mkristo inachukua M na ile ingine herufi yenye kuwa mbele inataka iunganishe kwanza M, ile M inasema mtu, mtu na Kristo. Tumeunganishwa pamoja. Kwa hiyo ametutoa mahali pachafu, ambao pale sijui yule mwingine mhubiri anasema zamani nilifungwa sana, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
Amen.
Haleluya. Jamani, tuna Yesu Kristo ambao ni mzima, ni Mungu wa kweli, Mungu anayebadili pachafu kuwa patakatifu, pachafu kuwa patakatifu. Kila mtu ambaye ameokoka hapa sherti anaweza kuwa na ushuhuda wa mambo machafu aliyokuwa akiifanya. Alibadilisha wa Simoni mchawi, alibadilisha watu wengine ambao walikuwa na sifa mbaya, lakini Mungu akawabadilisha, akafanya mahali palipokuwa pachafu kuwa nyumba yake Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja tunaelewana vizuri.
Ndiyo.
Aha. Kama tuko pamoja na tunaelewana vizuri, Mimi nitauliza maswali kama mnanifuata. Na kama mnifuati, kama mnanifuata mwewe mniulize mimi maswali. Kama ninyi hamkunifuata mimi nitawauliza maswali. Mbo, ni hilo jambo ambalo tunasema. Basi tuende jambo letu la mwisho ambalo tulisema ni jambo la tano. Yesu kulingana na Luka 2 na mstari wa 7 inasemekana kwamba Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe kulingana nyumba za wageni zilikuwa zimejaa. Yesu akakosa nafasi. Unajua Yesu anatoka wapi? Nazareti. Pale Nazareti kuna wale wataalamu wa Biblia wanasema kwamba kulikuwa maili 90 ambapo labda ni kilometre 145. Wengine wanasema kwamba ilikuwa kilometre 110. Na yeye Mariamu amekuwa mjamzito. Kulingana na waganga wanavyojifunza, mtu ambaye ameshakuwa mjamzito na yuko karibu ya kujifungua, kutembea muda wa kilometre 110, mimba inapaswa iharibike. Kutembea hiyo eneo lote la kwa miguu na wakati wa kuwa mjamzito anatarajia kuzaa, inapaswa hiyo mimba iharibike. Lakini ametoka kilometre 110 kutoka Nazareti kuingia kule Jerusalem. Anatembea hizo. Sasa wakati amefika na yeye mjamzito, mara nitakaa kwanza chini, nipatie kwanza kitumbua, sijua kama aliomba kitumbua, nikaa kwanza nipatie kwanza chupa ya maji nitema wa ama aminos. Yeye ni mjamzito na matatizo mengi. Wanakaa chini, lakini wale wengine ambao si wana uwepesi wa kutembea, walitembea tu, walitembea. Wanakuja kwenda kujaza ma guest house yote imejaa. Imejaa. Yeye anakuja nyuma chembechu chembechu na mimba imeshakuwa huku kabambe, alafu yeye inakuwa jioni watu wameshajaa. Kwenda kwa wapi? Kwa maternity yako ni kule kwenye hori ya ng'ombe kule. Ndio kwenye utaenda panga. Na sasa amekosa nafasi kwa sababu nyumba za wageni zote zimefanya nini? Zimeshajaa wageni. Na kwa namna ya kiroho, wageni ni maisha yaliyo tofauti na utakatifu ambao sisi tunaikaribisha ndani yetu, ambao inafanya Yesu asipate nafasi ndani ya maisha yetu. Wageni wamekwisha kuwa wengi katika mioyo yetu. Inawezekana labda ulikuwa mbele mvumilivu, lakini kwa leo unakuwa ukisikia neno tu unachukia na hutaki kusamehe. Mgeni ameshakuwa ndani. Mbele ulikuwa hauna shauku kabisa ya kuchukua kavere, lakini kwa sababu umeingia katika urafiki na watu wengine ambao wanachukua chukua kale kapeki, kama unaitaka peki sijui, kwa leo na wewe unakuwa unachukua. Wageni wanaanza kufanya nini? Wanaanza kuingia. Ulikuwa sio mzinzi, lakini umeingia kuanza vitu mbalimbali. Wewe ulikuwa umekataa kwamba mimi Mungu amekataa kwamba nisisukiwe. Nasema hivi, mimi nisisukwe au nisifanye hivi, lakini kwa leo unaanza kusukwa. Ni kwa sababu unaanza ingiza wanani? Wageni. Wageni wako wengi tukiwahesabu. Na hawa ndio wanafanya Yesu akose nafasi ndani yako. Inaomba namna gani? Tufukuze wageni ili Yesu apate nafasi. Tumtandikie kwenye nyumba zetu ili aweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Nafikiri niishie hapa, nisiwachoshe watu. Nikichukua vya mingi vinaweza vikasumbua. Kama unalo swali unaweza ukauliza. Kama una swali basi nawapa dakika 5 au ngapi hivi za swali. Karibu kwa maswali. Nitayaandika yale mtakayo ya swali ili tuyajibu vizuri. Kwa sababu maswali ni uendelevu wa somo lenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri kwamba hakuna swali lolote. Nafikiri kwamba siku moja niliuliza hapa nikasema hivi, wakati tunapofundisha mafundisho kuna watu wanabaki kimya, hawataki kuuliza. Nikauliza, je, watu wote wanaweza wakaelewe? Mtumishi mmoja aliniambia kwamba watu wote hawawezi wakaelewa kwa sababu watu wote hawana level moja ya kuelewa. Sasa nikaona hivi, kumbe kuna wengine ambao wanabaki bila kuuliza, wakionyesha kwamba mimi nikiuliza nitaonekana labda mimi ndio vile vitu vya Mungu sivijua sana. Anaona kwamba ndio labda atadharaulika. Na hii Biblia muijue kwamba sisi wote tuko wanafunzi. Hakuna ambaye anaimaliza Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho akasema kwamba yeye anaifahamu vizuri. Na usijiweke kwamba mimi nikiuliza nitaonekana labda ndio naweza kuonekana kama mimi niko bure pale. Sasa hiyo lingine linafunga watu. Sasa mimi nitauliza maswali kwa wanafunzi kwa sababu walielewa vizuri somo. Na tutakapouliza swali ukitrishe sitakubali.
Mm-mm.
Kwa sababu kuna watu wanatrishe.
Ndiyo. Unge mabufu mumosi.
Nitauliza kwanza wakina mama. Wakina mama, wakina mama. Muniambie kwanza andiko gani tulilolisoma kama andiko letu la siku. Wako wapi? Ule ni akina mama? Simama akina mama.
Amen.
Akina mama jene.
Bwana Yesu asifiwe.